Waje mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, comment za watu zimekuwa ni nyingi sana hapa kwa Harmonize Konde Boy Mjeshi, baada ya Harmonize bwana kuonesha kwamba anaanza kutumia pesa ili kuweza kurejesha penzi lake ambalo analihitaji sasa hivi liweze kurejea nyumbani. Harmonize anaanza kutumia pesa kumvuta Kajala aweze kurejea nyumbani kwa sababu labda ameweza kuambiwa, bwana sikiliza mdogo wangu Harmonize, mkono mtupu haulambwi. Kwa hiyo tumia chochote ulichonacho kuhakikisha mwanamke anarejea nyumbani. Tumia pesa ndugu yangu. Anasema hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Tumia pesa. Wanasema kwamba ukiwa na pesa bwana unaweza ukampata mwanamke muda wowote saa yoyote unaojisikia. So Harmonize, tumia pesa. Inawezekana ni ushauri wa watu ameweza kupata na yeye ameamua kutumia kweli. So anasema anatoa milioni 12 kwa Kajala kuonesha tu jinsi gani ambavyo anampenda. Sasa sijui amemrushia kwenye akaunti yake, sijui anamuonesha kwamba ukirudi nitakupa hii milioni 12 au vipi. Unaona, lakini anasema kwamba milioni 12 just to show you how I feel about you. Unaona? Unaona. Alafu akaja akasema I love you Frida, take me back. I love you Frida, take me back. Nakupenda sana. Nakupenda sana Frida. Naomba unirudishe kwako please. Sasa kwamba how I feel Harmonize na sio how I feel. Najua zile. Huyu sasa kwamba mfanyaje huyo? Anasemaje huyo? Sasa kwamba huyu mshikaji naye bwana kutuzalilisha tu wanaume, kwani alipewa nini huyo? Ila asikwambie mtu jamani, single mothers ni eti ni watamu jamani, tuachene tu unafiki. Kuna baadhi ya watu wanadai kwamba masingle mother waga wana tekniki zao kiasi kwamba akisha kupata kuchomoka kwake huwezi, yaani kuchomoka kwake huwezi, kwa sababu anajua kabisa kwamba mimi na mtoto huenda huyu jamaa akawa hanithamini kama ambavyo anathamini wale ambao hawana watoto. Kwa hiyo wanapenda, wanatoa mapenzi ya kweli na nini, ndio maana watu wanasema masingle mother ni watamu kweli kweli, au sio? Ndio maana hata Harmonize basi ameshindwa ku move on kwa sababu kwamba movie haina mashiko, aende tu studio akaimbe. Umeingia sasa kwamba aombe msamaha kwa Kiswahili. Sasa kama kizungu akataa, aombe msamaha kwa Kiswahili. Sasa kama kizungu akataa, sijui ana maana gani. Mwingine akaja akasema kwamba feel hiyo kwio. Unafili hao, unamfili hao. Anasema unamfili kwenye grass au kwenye pipa. Siandike Kiswahili jamani. Mwingine anasema kwamba shida kosa lako kusamehewa ni ngumu kweli yani. Umtake mtoto wake na picha dudu lake umtumie, alafu atakusameheje sasa? Yani sema hivi vitu jamani ndio vinavyomkatisha sana Kajala tamaa, kwa sababu anajua watu wanafahamu kwamba Harmonize alishagawahi kufanya hiki kitu na Paula anamjua Harmonize ndani nje, unajua zile. Kwa hata kama Paula let's say labda akiwa anatoka hata na Harmonize, labda Harmonize ameamua kumpeleka Paula out, watu wanakuwa na shaka na mawasiwasi kwamba Harmonize kweli anaweza kumwacha Paula, anaweza kumwacha Paula kweli salama, kwa sababu ni watu ambao wanafahamiana nje ndani. Yaani Paula anamfahamu Harmonize mpaka maumbile yake. Kwa hiyo yani ndio maana watu wanasema kwamba wataangalianaje watakaporudi kuishi kama familia, kwa sababu Paula atakuwa anampa heshima ile Harmonize kama babake, atakuwa anampa ile heshima, au ndio itakuwaje? Watakaa chini na wazee watazungumza, watasema makosa jamani yanafanyika, lakini Harmonize mheshimu mtoto wako na wewe Paula heshimu Harmonize kama baba yako. Wazee watakaa wataweka sawa tu. Sema sasa inabaki mtu kama mtu. Paula je, licha ya kuambiwa na wazee, yeye mwenyewe vipi? Anachukuliaje lile swala? Mwingine akaja akasema kwamba hizo hela si angalau hata ange tukopesha sie machinga tutamlipa kwa riba jamani. Wanasema kwamba da nyie mfundisheni Konde Kiingereza, aibu naona mimi jamani. Kwa sababu kwamba kuna Kiingereza alafu kuna Kiingereza. Kuna Kiingereza alafu kuna Kiingereza cha Harmonize. Kwa sababu kwamba huyu karogwa sio bure. Kwa sababu kwamba ila hii movie jamani, mimi popcorn zinaniishia.
Kwa sababu kwamba du, huyu ndo Kanye wa Bongo sasa, nchi yangu hii uhuru umezidi. Kwa sababu kwamba binadamu bwana, kwa sababu kwamba Kajala naye si akubali tu kapo ilinoga hii jamani. Mwingine akaja akasema kwamba bangi ni mbaya sana jamani, mkiambiwa muacha msikii. Kwa sababu kwamba milioni 12, hivi ni mziki unaenda kufa au Mwijaku naye kashapigwa stop, sijui inakuaje hii. Kwa sababu kwamba Frida wapo wengi, maana akapenda hilo jina kweli kweli. Ngesa kwamba mwacheni jamani Harmonize wa watu. Harmonize hajapenda jina, Harmonize kampenda Kajala Masanja Frida. So hapa anasema kwamba Frida wapo wengi jamani, kama Harmonize anamhitaji Frida wapo wengi, kwa sababu anaonekana analipenda hilo jina kweli kweli. Kwa sababu kwamba du, maana hapo kwanza nicheke. Kwa sababu kwamba tumefika season ya ngapi? Maana naona tamthilia ya Konde ni ndefu balaa. Mwingine kwamba kashaona sifa na nyinyi ndo mnamtia kiburi. Anaacha kupromoti nyimbo ya Ibra, mwanzo nilimuonea huruma, sasa hivi anaboa bwana. So hapa anasema kwamba kipindi Harmonize anaanza haya mambo ya kumhitaji Kajala alimuonea huruma, lakini sasa hivi anaona amepoteza hata attention na wasanii wake, so anasema anamboa. Umesema kwamba hapo Kajala anacheka na kufurahi tu, alafu anajifanya kama haoni. Wewe mwingine akaja akasema du, anasema kwamba he is now becoming so boring. Mwingine akasema kwamba jamani, video ya huo wimbo siitoke tu. Kwa sababu kwamba episode ya ngapi hii mpaka sasa jamani? Mwingine akasema kwamba hajakubaliwa tu jamani hadi sasa hivi. Mwingine akasema kwamba wanadhani na sisi hatuna mapenzi huko na watoto wa watu. Sasa kwamba wakiwa hawana nyimbo ule muda si waende Burundi, waende Buguruni Malapa kwa Rasi Simba jamani, wakajifunze Kiingereza kuliko kuanza kucheza cheza humu Instagram. Mwingine asema kwamba nishachoka mimi kila nikiangalia Insta tu namkuta ni yeye. Alafu kwani Kajala naye sahauni jamani? Akasema kwamba mapenzi kwenye pesa si chochote. Anasema kwamba kama mtu anathamini mapenzi hawezi akatanguliza pesa. Anasema kwamba Harmonize stand alone as a man na uangushe manyimbo. Kwa sababu kwamba mimi huwa nasema siku zote watu wafupi hapana kabisa. Haya bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Wewe sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. Ciao.